Kurasa imedhaminiwa na Tigo.
Baba, umempataje mama?
Nilivyomwona mama yako kwa mara ya kwanza, nafsi yangu ilimkubali. Tukaanza na kuwekeana mwito maalum wa simu, halafu kulongalonga usiku kucha. Na alipokubali kuwa rafiki yangu milele, Facebook ya Kiswahili ilituwezesha kufurahia na wenzetu. Nikiwa mbali naye, nilitimiza mahitaji yake yote kwa Tigo Pesa. Alinipa furaha ya ajabu aliponibariki na ujio wako, na licha kuwa mbali, Tigo 4G ilinifanya nihisi nipo nanyi.
Aha, na yule katoka wapi?
Sasa hili la kwako.
Tumekusoma na ndiyo maana tunakupa bidhaa na huduma zinazokufaa. Piga nyota 147 nyota 00 alama reli ufurahie menyu mpya pamoja na bonus kwenye kila utakachonunua.
Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mamlaka ya usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii nchini SSRA kwa kushirikiana na mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA wanatarajia kuanza zoezi la uandikishaji vitambulisho vya taifa kwa wanachama wa mifuko yote ya hifadhi ya jamii kuanzia tarehe 5 mwezi huu. Mkuu wa mahusiano wa uhamasishaji wa SSRA Bi Sara Kibonde amesema kwa kuanza zoezi hilo litafanyika mkoani Dar es Salaam na linalenga kuboresha taarifa za wanachama wa sekta ya hifadhi ya jamii hapa nchini.
Unaona kwenye hii press release tuliyosema pale, kati ya documents zinazotakiwa ziwepo pale, anatakiwa mwanachama awe na kadi ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo itakuwa ni identification kwamba huyu ni mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii. Na ndio maana tumeamua kuzifanyia kwenye ni special program, ndio maana utaona hata ofisi tunaofanyia ni za kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo one of the ID kinachotakuwepo pale ni kadi ya wanachama mfuko wa hifadhi ya jamii.
Kakaangu pale ambao ameuliza kwamba Mheshimiwa Rais aliongelea kuhusiana na habari ya vitambulisho havina signature. Ni kweli kabisa, na tumelichukua hilo na tumelifanyia kazi, na vitambulisho ambavyo vinatoka toka kipindi kile Mheshimiwa Rais alivyosema, vitambulisho ambavyo vinatoka vyote ni vitambulisho ambavyo vina signature. Na hata hivi ambavyo dada Sara ameongea hapa, ambao tunategemea kusajili hao wanachama wa mfuko wa jamii 600,000, wote watapewa vitambulisho ambavyo vina sahihi yake na sahihi ya mkurugenzi wetu kwa nyuma.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi nchini Tanzania wameshauriwa kutambua kwamba jukumu la kulea watoto linapaswa kufanywa kwa pande zote mbili kati ya baba na mama ili kumpa malezi bora mtoto husika, na kwamba wasisingizie kuwepo na kazi nyingi za kutafuta kipato na kumwachia mtu mwingine amlee mtoto huyo. Kamishna ustawi wa jamii kutoka makao makuu mjini Dodoma, Dr. Naftali Ng'ondi ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa mara baada ya kutembelea mradi wa malezi na makuzi ya watoto huko Mbagala, mradi unaofahamika kama Play Lab unaoendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la BRAC.
Ujumbe wangu kwa wazazi, kwanza niseme wazazi lazima wapange kuhusu malezi ya watoto. Tusiwe na jamii ambapo nakuta watu wana kila mwaka, yani tunakuwa na watoto ambao tujapanga. Kwa hiyo cha kwanza ni lazima tupange kuwa na watoto ili kwamba wanapokuja unakuwa unajua kwamba mtoto huyu akishazaliwa anahitaji malezi bora. Kwa hiyo ingawa tunashiriki katika shughuli zingine za kiuchumi, lakini lazima tuwe tuna utaratibu na kuwatengea fursa watoto.
Uhitaji umekuwa ni mkubwa sana. Kwa mfano, tunaweza kuangalia katika huu mradi wa makuzi na malezi ya watoto kwenye hivi vituo vilivyo vya ngazi ya jamii. Kusema ukweli ni changamoto kubwa sana, kwa sababu tunaamini katika jamii kuna wale ambao wanakuwa na uwezo mkubwa, wanapeleka watoto wao labda kama ni daycare ambao zinalipa pesa kubwa sana, lakini kwenye wale ambao hawana kabisa wanaenda sehemu gani? Lakini pia nao wana haki ya kupata hizo elimu ya mtindo wa namna hiyo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wadau wa sekta ya kilimo cha mbaazi nchini Tanzania wameiomba serikali kusaidia kutafutaji wa soko la mbaazi kufuatia nchi ya India kupunguza ununuzi wa zao hilo. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam, wadau hao wamesema hata mapato waliokuwa wanayapata kwa sasa yameshuka, huku ikielezwa kuwepo kwa tani nyingi za mbaazi Katika maghala ya wakulima.
Kuna mambo mengi ambayo serikali inaweza ikafanya mbali tu ya kuweza kutafuta masoko mengine. Tumeona kwamba mbaazi, tunaweza tukaangalia ni jinsi gani ambavyo tukatengeneza viwanda hapa nchini. Kama sasa hivi tunavyosema tuko kwenye Tanzania ya viwanda, na rais wetu ametuagiza tuweze kulifanya hili. Tutengeneze viwanda nchini ambavyo vitaweza kubangua mbaazi na tukaweza kuuza bidhaa ambayo tayari imeshafanyiwa ubanguaji.
Mapato ambayo yalikuwa yakipatikana kutokana na mauzo ya nje ya zao hili yamepungua hivi sasa. Kwa mfano mwaka juzi tu peke yake serikali iliweza kupata takribani dola milioni 140 hivi ambayo zilitokana na mauzo ya nje. Kwa maana ya kwamba kutokana na zuio hilo, maana yake ni kwamba kiasi hicho kimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.